Wengine wanasema hakuna ukomo, hakuna ukomo, matumizi ya bila ukomo ndicho.
Imeuzwa, imeuzwa. Hakuna kinachouzwa hapa. Wajua ukomo,
Mm.
haya ni makubaliano kati ya nchi na nchi, ni makubaliano makubwa kabisa.
Mm.
Sasa ukomo utapatikana katika miradi yenyewe.
Mm.
Kwa mfano, tujalie, sina hakika, tujalie kwamba mimi nitawekeza yale makreni makubwa yale yanaitwa Ship to Shore Gantry Crane,
Mm. Mm.
CSSGN.
Mm.
Lile moja linakwenda shilingi milioni 40 moja tu.
Mm.
Sasa ukinunua zile 10 umewekeza hela nyingi sana. Pesa zako zitarudi katika miaka mingapi? Tujalie zitarudi katika miaka 15.
Mm.
Sasa ukiweka katika mkataba huu wa nchi kwa nchi miaka 10, maana yake ni kwamba yule atakuwa hajarudisha pesa zake.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu katika ile mikataba ya chini, huko ndio kutakuwa na ukomo. Huku juu tunaweza kwenda kwa namna hii, lakini vile vile mimi nafikiri kwamba kwa sababu watu wamepigia kelele jambo hili, si tatizo kubwa sana kuweka ukomo.
Mm.
Unaweza kuweka basi miaka 25, 30 basi. Halafu watu wakafurahi kwamba ukomo umewekwa.
Mm.
Inakuwa ni superficial. Lakini tunaweza kusema tumeweka ukomo basi, mmefurahi ukomo umewekwa miaka 30.
Mhm. Mm. Mm.
Mtafurahi sasa miaka 30? Maybe watafurahi watu.
Mm.
Lakini mimi nafikiri muhimu ni ile mikataba ya chini iwe mikataba ambayo inatekelezeka, lakini vile vile kuwe na upimaji. Kwamba bana, wewe KPI zako, KPI ni Key Performance Indicators, utafanya hiki na hiki na hiki kwa kila miaka 4. Tukae chini tuangalie umefanya bana, sawa, umefanya vizuri, kwa hiyo tunaongeza miaka mingine minne minne minne.
Mm.
Kwa hiyo ile mikataba ya chini ndiyo ambayo inaweza kuwa na ukomo, lakini mkataba huu wa nchi kwa nchi si lazima uwe na ukomo. Na kwa kweli ukitazama mikataba ya namna hii katika nchi nyingine ndivyo inavyokuwa. Tatizo ni hilo kwamba sisi wengi si watu wenye.
Mm.
La pili ni wafanyakazi. Kwa kweli sisi tuna watu wazuri sana katika level ya makuli, lakini middle level management hatuna. Ndio unaona watu wale wa TICS walipoanza tu, hata wasimamizi wa walinzi waliwaleta kutoka Ufilipino. Kwa nini? Kwa sababu hatuna wasimamizi wazuri hapa. Yaani unaweza kumweka mtu baada ya miezi miwili anakuwa mwizi. Kwa hiyo unasema afadhali nimlete Mfilipino ambaye namjua, hajui lugha ya Tanzania. Na la pili ni lile la mifumo. Mfumo yani ni kwamba, na hilo watu wanazungumza kwamba mfumo wa bandari sasa hivi na TRA havisomani. Ipo mifumo ambayo itakuonyesha meli iko nje na itaingia ina container zipi, bill of lading za namna gani, mizigo inakwenda wapi. Kwa hiyo kutoka kwenye mfumo moja kwa moja utajua mzigo 20% unakwenda Kongo. Kwa hiyo anapanga matreni kabisa ya kuhakikisha kwamba ukitoa ule mzigo unakwenda zake moja kwa moja.
Mm.
30% utakwenda Kigoma. Kwa hiyo unatoka hapo unakwenda Kwala, unapumzika pale muda mfupi, ukitoka pale unapelekwa. Kwa hiyo unapanga kwa sababu mfumo umekuelezea kila kitu. Kwa hiyo la kwanza ni hilo la mfumo na teknolojia. Tatu na mwisho, uwekezaji kwa namna ya kuingiza mtaji ni shida.
Mm.
Utaona kwamba kulikuwa na mradi pale wa Dar es Salaam Maritime Project, Gateway Project ambayo ilichukua nafikiri dola kama 421, 421,000.
Mm.
Mradi huo umeingiza pale kama makreni mawili tu, na kreni zinazotakiwa pale huenda si chini ya 10. Sasa unaona uwekezaji wa dola 421,000 umefanya kitu kidogo sana hapa.
Mm.
Kwa hiyo uwekezaji unaotakiwa pale ni mkubwa sana, na sisi kama nchi hatuna uwezo wa kuingiza pesa za namna hiyo. Kwa hiyo muhimu ni kuhakikisha kwamba uwekezaji kutoka nje unakuja, lakini vile vile hatuwezi kuachia wakafanya kila kitu. Kwa hiyo nafikiri mfumo kama unavyoona ni kwamba yule akija anaweza akapewa asilimia fulani, tujalie 70%.
Mm. Mm.
Yeye kama investor ataanzisha kampuni na kampuni itaandikishwa hapa hapa Tanzania, sio kampuni ya Dubai, itakuwa kampuni inayoandikishwa hapa hapa Tanzania, kampuni ya Kitanzania. Umiliki utakuwa kwa mfano 70% Dubai, hizi 30 anaweza akapewa Habas, Tanzania Ports Authority, akamiliki 30, Wale watu wa Dubai wakamiliki 70, ikawa ni kama joint venture.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakipata faida sisi tutachukua 30, wao watachukua 70. Lakini vile vile hata hii 30 tukitaka, au tunaweza kusema 60 Dubai atachukua, Habas watachukua 30, hizi 10 zende soko la hisa. Kwa hiyo na sisi wengine tutaingia pale kununua share moja moja, tutakuwa na Watanzania wenyewe wanamiliki kiasi cha uwekezaji katika bandari. Kwa hiyo hilo likifanyika, nafikiri mambo yatakuwa vizuri zaidi.